Kavu na baharini. Utawala wa hapa nchi kavu hapa, kazi yao ni kuzuia tu, yani kuharibu maisha yako. Ni wachawi hawa, kila ukilala wanakuloga tu. Yani wao wanakuja kuloga tu. Yani kazi yao wao ni kuloga tu, te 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 ta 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 ta, ta. Ndio kazi ya wachawi yani. Yani wao hawalali, hawana kazi nyingine. Yani kazi yao wao ni kuloga tu. Bwana asifiwe sana. Ndio kazi yao wenzio. Usiku ule wanakutana wenzio wanaloga. Mchana wenzio wanakutana wanaloga. Unasikia tu telelelelelelelele wanaloga. Utasikiaje? Unasikia vifilimbi vyao. Unasikia vifilimbi usiku wa manane, wanaitana. Unasikia kama watu wanamwaga mchanga kwenye bati, ama kama mvua inapita chwa, ndio wanaitana waende. Leo tunawategea mtego kwenye bati lako, tunatega mtego wa rohoni. Wanapoitana wakute na Bwana naye ametoka, anawafuata kwa upanga wa moto, akawasambaratisha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema fire! Kitabu cha Isaya 54, Biblia inasema wote wataitana, watakusanyika si kwa shauri lako, wote watakusanyika juu yako, wataanguka chini yako, asema Bwana wa majeshi. Nami naamuru wote wanakusanyika kuanzia saa 6 usiku, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 1, saa 2, saa 3, iwe mchana ama asubuhi ama jioni, wanaokusanyika kutenda mabaya juu yako, iwe wachawi, iwe waganga wa kienyeji, iwe wenye majini na mizimu, ninawakamata wote, tunawahukumu kwa mkosa. Wakusanyikapo wakujikusanye kwa mashauri yao wenyewe, wajitendee mabaya wenyewe, mitego aliyotega kwako iwanase wenyewe, mawe waliovingisha kwako iwasage wenyewe, mashimo waliochimba kwako tumbuye watumbukie wenyewe. Sema yawapate wao kwa damu ya nani? Rudia tena, kwa damu ya nani?